To take us. Tony, Joseph, these two young guys wanaitwa nani? Nyinyi ni watu wa imani, watu ambao tunasoma katika Biblia. You are all this, you are representing all this in verse 13. So they were still living by faith when they died.
Walikuwa wanaishi na imani hadi wakati walipofariki.
They did not receive the things promised.
Hawakupokea zile ahadi,
They only saw them and welcomed them from a distance.
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna watu katika Biblia ambao tunajifunza, these people, they were promised things and they believed that they are going to get it.
Walikuwa wameahidiwa mambo na wakaamini ya kwamba watayapata.
Bwana asifiwe. Brother Tony, what is the best thing that you need God to give you by faith? Yes, just tell us one thing that you want God to give you by faith.
A lot of
Yani, a thing that you are going to believe to get. Kitu kimoja tu.
A lot of money.
A lot of?
Money.
That's not the best answer. How much exactly? Billions, millions. A lot means what?
Hundreds of millions.
Still you are not answering my question. How many billions?
Like, I don't want a billion, just 300 million.
300 million.
Yes.
Ehe. Haya, mpatie hiyo. Brother Joseph.
300 million friends.
Eh?
Marafiki milioni 300.
Marafiki milioni 300. Give the young guys. Unataka Bwana, unataka Mungu akupatie nini? Ni kitu gani unataka ambacho utaamini Mungu upate?
Wisdom.
Wisdom. Let it be tangible. Usiende kwa untangible. These guys have talked about money. What about you?
Let me just say I want to be successful in my life.
Eh?
Successful in my life.
It's so relative, so relative. Success means what? How do you want to be successful? What will be the measure of success?
By being wealthy.
You want to be rich. You want to own how many buildings in Khartoum? You want to own an estate in Khartoum. Good. Patia huyo.
To be rich.
Eh?
Become rich person in the world.
You can't?
The richest person.
What is that to do? The richest to be Bill Gates. You want to be Bill Gates.
Yes.
Okay. They did not receive the things promised. They only saw them and welcomed them from a distance.
Hawakupokea zile ahadi, bali waliziona na kuzishangilia kutokea mbali.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
Where's your home? Where, Tony, in this room, go there, go to that corner, that's your home. That's your home. Brother Joseph, enda huko mbele, that's your home. Huko. Huko. Huko, enda huko. These young guys, enda huko. That's your home. So God is speaking to them from where they are. Wako mahali kwao, Mungu anawaongelesha, Mungu amewaita, Mungu amewaita. Tony has seen 300 million in a distance. Ameziona, isn't it? Kwa imani anaziona, kwa imani anaona hizo pesa. Isn't it? That is what faith is, being sure, isn't it? Look at verse 11, verse 1. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. You are hoping for 300 million. You are not seeing it in your hand, isn't it? But from a distance you are seeing it. A day is coming whereby God is going to give you 300 million. Same to Joseph, he's seeing 300 million friends from a distance, and these guys are seeing an empire in Khartoum, isn't it? From a distance. You are seeing it. Look at faith. You are seeing that. Lakini kuna kikundi hiki ambacho mstari unasema, oh, they did not receive the things promised. They only saw them and welcomed them from a distance. You see? Waliziona ziko mahali na wakaambia Mungu, asante, hizo ni zetu. They look at what happened. And they admitted that they were aliens and strangers on earth. Unaona? La msingi ni kwamba they knew they are not permanent on earth, isn't it? When they knew that, people like Abraham, they went to Canaan and pitched tents. They did so many things in Canaan, but they knew that they were strangers. They were passing. They were passing. So verse 4 says, people who say such a things show that they are looking for a country of their own. They are looking for a country of their own. They had been thinking of the country. If they had been thinking of the country they had left, they would have had an opportunity to return. You see that? So, that is why you are told, come, come now, come, come to where God has placed you. All of you come here. This is where God amemfikisha. God amekufikisha hapa. You are right here. So they are right here.
Kwa hivyo wako hapa,
They saw what they were promised.
waliona yale ambayo waliahidiwa.
Tony saw 300 million shillings.
Ndugu Tony aliona milioni 300.
Joseph saw 300 million friends.
Yosefu akaona marafiki milioni 300.
The two young men saw empires in Khartoum.
Wanarika wakaona majengo kule Khartoum.
They saw that when they were somewhere, when they were somewhere.
Waliweza kuyaona hayo walipokuwa mahali fulani.
And notice,
Natazama,
they have not received.
hawajapokea.
But look at, if they had been thinking of the country they had left, they would have had an opportunity to return.
Na kama wangekuwa wanaanzia nchi ambao walitoka hawangeweza.
So where they are, if they thought of where they came from, they would have gone back.
Mahali wapo, iwapo wangewazia kule ambako walitoka wangerudi kule,
Why? Because they saw things and yet they have not received the things.
kwa sababu waliona mambo na hawajayapokea.
They are familiar of where they are coming from.
Wana uhakika na kule wanakotoka, hawajui kule wanakoenda.
They don't know where they are going. So if they kept on thinking about where they come from,
Wanapowazia kule wanakotoka
they would have gone back because they know the route they used.
wangerudi kule, kwa sababu wanajua njia walioitumia.
They knew the people in their homeland.
Walikuwa wanajua watu,
They know the relatives.
wanajua ndugu,
They know if they go back,
wanajua ya kwamba wanaporudi
they will have no problem. They will have no problem at all.
hawatakuwa na shida yoyote.
But notice how these people thought.
Lakini tazama jinsi vile hawa watu walivyofikiria.
Instead, they were longing for a better country,
Badala yake walikuwa wanatazamia nchi bora, nchi ya kiungu.
a heavenly one. Therefore, God is not ashamed to be called their God,
Kwa hivyo Mungu haaibishi kuitwa Mungu wao,
for he has prepared a city for them.
kwa maana amewaandalia mji kwa ajili yao.
Well, I don't know if you are together.
Sijui kama tuko pamoja.
I pray that we be together.
Naomba ya kwamba tuwe pamoja.
They have left where they were born.
Wametoka kule ambako wamezaliwa,
After hearing from God, Get out.
baada Ya kusikia kutoka kwa Mungu,
Go.
hawawezi kurudi.
Get out from where you are.
Ondoka mahali ambapo, nenda kule ambapo nitakuelekeza, utaweza kupata hili na lile.
Go to where I'm showing you. You will get this and that and that. But notice days have gone, days have gone, days have gone. And to make it worse, the Bible says they died.
Na tazama, siku zimeenda baada ya siku, lakini hawajapata kile ambacho waliahidiwa.
So in the course of waiting,
Kwa hivyo kwa namna ya kusubiri
they could have chosen to go back. They could have gone back.
wangeweza kuamulia kurejelea kule walikotoka, lakini wakajiambia
But they said to themselves, where we are going is better.
kule ambako tunaenda ni kwema,
Hey, where we are going is so much better.
kule tunakoenda ni kwema.
Why?
Kwa nini?
Where we come from, we used to live in a city built by man.
Kule tulikotoka tuliishi kwenye miji iliyojengwa na wanadamu.
I live in a house that I built.
Niliishi kwa nyumba ambayo niliijenga, lakini kule ninakoenda, na najua kule ninakoenda, najua kule ninakoenda,
But where I'm going, I know where I'm going. I know where I'm going. Where I'm going is better than where I came from.
kule ninakoenda ni kuzuri kuliko kule ninakotoka.
How is it better?
Kwa nini ni kuzuri?
It is a city built by God Himself.
Ni mji uliotengenezwa na Mungu mwenyewe.
It is a city built by God Himself.
Ni mji uliotengenezwa na Mungu mwenyewe.
And God is not ashamed to be called their God.
Na Mungu haaibishwi kuitwa Mungu wao.
Look at that. Faith.
Imani.
Friends, we might not get all that we desire here.
Marafiki, tunaweza kukosa kila kitu ambacho tunataka.
The journey of faith is rough.
Safari ya imani ni ngumu.
Unless you know where you are going.
Labda ujue kule unakoenda.
Unless you know where God has called you to go.
Labda ujue kule ambako Mungu amekuita uende.
Unless you understand the beauty of where you are going,
Labda uelewe uzuri wa kule unakoenda.
you might easily go back.
Unaweza karudi kule ulikotoka.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Look at the beauty of the city built by God.
Tazama uzuri wa mji uliotengenezwa na Mungu mwenyewe.
Oh, I was shown this, but I have not received it.
Nilionyeshwa hili lakini bado sijapokea.
That should not make me break down.
Hiyo haifai ifanye ukate tamaa.
That should not make me give up.
Hiyo haifai kufanya ukate tamaa.
Where I'm going is better.
Kule unakoelekea ndiko kuzuri.
That is the life of faith.
Hayo ndio maisha ya imani.
That is the commendation that these people were given.
Huu ni ushuhuda ambao hawa watu walipewa.
They knew where they were coming from.
Walijua kule walikotoka,
They had all the opportunity to go back.
walikuwa na nafasi ya kurudi kule, lakini hawakurudi kwa sababu kule walikuwa wanaelekea ni kuzuri.
But they could not go back because where they were going was better. A city built by God.
Mji uliotengenezwa na Mungu mwenyewe.
Many times we look at people around us.
Mara mingi tunatazama watu waliotuzingira,
Oh, they own this, they own this, they own that.
wako na hili, wako na lile, wanamiliki kile.
I don't have this, I don't have this, I don't have this.
Sina hiki, sina kile, sina hiki,
I'm suffering in this manner, I'm suffering in this manner.
ninaumia kwa namna hii na kwa namna ile.
But the good news is, you are a child of God.
Lakini habari njema ni wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
And all we need is that faith
Na kile unachohitaji ni ile imani
that will paint a clear picture of where we are going.
ambacho itaonyesha taswira kamili kule unakoelekea,
That it can paint the mansions that Jesus is going to build for us.
ya kwamba itakupatia taswira ya majumba ambayo Mungu ametuandalia.
That way we live in a manner that we want to reach there.
Hivyo tunaishi kwa njia ambayo tunataka kuishi kule.
Are we together?
Tuko pamoja?
That is Abraham and the rest.
Huyo ni Ibrahimu na wengineo.
In verse 17, by faith Abraham, when God tested him,
Kwenye mstari wa 17, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa
offered Isaac as a sacrifice.
akamtoa Isaka awe dhabihu.
By faith.
Kwa imani
He who had received the promises was about to sacrifice his one and only son.
yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee,
Even though God had said to him,
Hata kama Mungu alikuwa amemsema
it is through Isaac that your offspring will be reckoned.
ni kupitia Isaka ya kwamba uzao wako utaitwa.
God told Abraham, I'm going to give you a son.
Mungu akamwambia Ibrahimu, naenda kukupa mwana wa kiume, na kupitia mwana huyu wa kiume
And through this son, you will have so many offsprings.
utakuwa na vizazi vingi.
God said that to him.
Mungu alimnenea hayo, alisikiza kwa makini,
He heard it so clearly. And now he has been given a son.
na sasa amepewa huyo mwana,
The same God goes to him.
na huyo Mungu tena anamrejelea Ibrahimu,
Abraham, I want you to sacrifice your son.
nataka umtoe mwanao kama dhabihu,
Offer your son as a sacrifice to me.
toa mwanao awe dhabihu kwangu.
Look at what Abraham did.
Tazama kile ambacho Ibrahimu alikifanya.
By faith, he took that step.
Kwa imani alichukua hiyo hatua, alichukua hiyo hatua.
He took that step. And he never told God that, God, you know what? You said through this son, many people will come over.
Hakumwambia Mungu ya kwamba ulisema ya kwamba kupitia huyu mtoto mambo mengi yatakuja.
He never argued.
Hakuweza kupinga,
He knew that. He knew that.
hakujua,
But he went ahead and offered Isaac as a sacrifice.
lakini alimtoa Isaka kama dhabihu,
Look at how he reasoned in verse 19. Abraham reasoned that God could raise the dead, and figuratively speaking, he did receive Isaac back from the dead.
akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Abraham knew God in a very specific manner,
Ibrahimu alimjua Mungu kwa njia ya kipekee,
that God is able to raise people from the dead.
na kwamba Mungu ana uwezo wa kuwafufua wafu.
He knew that.
Alijua hilo.
He knew that there's nothing that is impossible with God.
Alijua kwamba hakuna kisichowezekana na Mungu.
So he said to himself, God told me that through Isaac we shall have so many people on earth.
Kwa hivyo akajiambia, akasema ya kwamba Mungu akamwambia ya kwamba kupitia Isaka atakuwa na vizao vingi.
He believed that. And now he has said, go offer him as a sacrifice.
Na sasa amemwambia nenda ukamtoe kama dhabihu.
I'm going to do so.
Naenda kufanya hilo hata kama atakufa.
Even if he dies, I know God will raise him from the dead so that he will fulfill his word.
Najua ya kwamba Mungu anaweza kumfufua kutoka kwa wafu ili akatimitize neno lake.
Look at Abraham. He had a thorough understanding of who God is.
Aliweza kuelewa, kuwa na uelevu Mungu ni nani.
He understood the power of God.
Alielewa nguvu zake Mungu.
And that is what we need in this year.
Na hivyo ndivyo hicho ndicho tunachohitaji huu mwaka.
How can we move? How can we conquer territories?
Tutaweza kushinda aje ama kunyakua aje sehemu?
Unless we understand how to cause something to die,
Labda tuelewe jinsi ya kufanya kitu kife.
we must understand how to cause something to die so that God can bring it back in a better way to fulfill his promise.
Lazima tujue ya kufanya kitu ili Mungu akaweze kukifufua kwa njia iliyo, ili atimitize ahadi yake.
Faith.
Imani.
Oh, these friends, I think you are tired. Go and sit. Have your seat. Have your seat. Thank you for preaching with me. Let's appreciate them. You know, you are among the least.
Nyinyi mko miongoni mwa hao,
You have a place in the city of heaven.
mna nafasi kwa mji wa mbinguni.
Ole wao labda sisi. Oh, you are among the least. Bwana Joseph, you are better off, you have a city in heaven. Told you have a city in heaven.
Una vyema, una mji mbinguni.
Even if you miss the 300 million, you have a city in heaven. What's that?
Hata unapokosa milioni 300 una mji mbinguni.
You are safe. You will have more than 300 million friends in heaven.
Utakuwa na marafiki zaidi ya milioni 300, sababu watatoka kwenye pembe nne zote za dunia.
Because they will come from the four corners of the world. Unless, and this is key, unless we learn to let what we have done,
Tujifunze kufanya kile tulicho nacho kife.
a better thing will not come up.
Kitu kizuri Itaweza kuchipuka.
What happens when you plant one seed of maize, you farmers?
Uzuri wa kupanda mbegu moja ni nini, nyinyi wakulima?
What happens when you plant one seed?
Ni nini kinachotokea unapopanda mbegu moja?
Nini inatokea? Nyingi, isn't it? Yeah, I was talking to a lady from Ukambani the other day.
Nilikuwa nazungumza na mdada kutoka kule Ukambani.
She was telling me how her mango trees have put on so many fruits.
Alikuwa ananieleza jinsi vile miti yake ya maembe ilikuwa na matunda mengi.
One tree anasema anatoa magunia 10. Unaona? Alipanda mbegu magunia ngapi? Alipanda mche mmoja na sasa unatoa ngapi? So many. Abraham knew the secret. He knew if he could have killed Isaac,
Ibrahimu alijua siri, alijua ya
God could have brought back Isaac to life,
kwamba Mungu angemfufua Isaka kutoka kwa wafu,
and he could have fulfilled his promise because God is not man to lie.
kwa sababu angetimiza ahadi yake, kwa sababu Mungu si mwanadamu adanganye.
What about us?
Na sisi je,
Why do we struggle with giving?
kwa nini tunahangaika ama tunateseka na kutoa?
Why do we struggle with giving?
Kwa nini tunateseka na kutoa?
God has said, give me 10% of what you have gotten.
Mungu amesema, nipe sehemu ya 10 kwa kile ambacho umepata.
Just give me 10%.
Sehemu ya 10 tu pekee.
Keep 90% for yourself
Chukua sehemu ya 90
and see what I'm going to do.
na uone kile ambacho nitakitenda.
Joseph, you compare 10% with a son. Abraham was willing to sacrifice a son.
Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa mwanawe kama dhabihu.
Can you compare as a human being with 10% of the income?
Unaweza kumlinganisha mwanadamu na sehemu ya 10 ya mapato yako?
Let's assume you are earning 1,000 shillings per month.
Wacha tuanzie ya kwamba unapata 1,000 kwa mwezi.
God wants how much from 1,000?
Mungu anataka shilingi ngapi?
100.
Shilingi 100.
Yaani amekwambia let 100 go down
Anakuambia kwamba acha shilingi 100 izikwe chini
so that 90 can make, so that 900 can make sense.
ili 900 zikaweze kuwa na ufahamu fulani.
He's simply saying, for 900 to serve you,
Anasema kwamba ili shilingi 900 zikutumike,
for 900 shillings to meet your needs,
ili shilingi 900 ziweze kupatikana, ili ukalipe kodi,
for you to pay rent from 900, for you to buy food from 900, for you to buy clothes from 900, let 100 go down.
ili ukanunue chakula, ili ununue nguo, acha 100 iwe ife.
That's the concept. And what will God do with 100?
Na Mungu atafanya nini shilingi 100?
What will God do with 100?
Mungu atafanya nini shilingi 100?
Look at what Prophet Malachi said.
Tazama kile ambacho Malaki anasema.
What does Prophet Malachi say?
Malaki anasema nini?
Do we know what Malachi said?
Unajua kile ambacho Malaki anasema?
Do we understand what Malachi said?
Tunakielewa kile Malaki anasema?
Read Malachi chapter 3. Let's open Malachi verse 3 wote. Ni chapter 3 verse 10 or so. Let's open Malachi wote. This is important. We should not continue. We want a change this year. We want a change unless you don't want a change in your life. Malachi. Hey, Malaki anakuja the last prophet, the last book in the Old Testament. The last book in the Old Testament anaitwa Malaki. Do you know Prophet Malaki alipopata ujumbe huo, Mungu alinyamaza for 400 years. Anasema nini Malaki?
Malaki sura ya Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Amen. Skiza, listen to those words.
Sikiza haya maneno.
Test me.
Nijaribuni.
God told Abraham, test me by sacrificing your son.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nijaribu kwa kumtoa mwanao kama dhabihu.
Test me by sacrificing your son.
Nijaribu kwa kumtoa mwanao kama dhabihu.
Giving a tithe
Kutoa sehemu ya kumi
is the only way that God has permitted us to test him.
ni njia ambayo Mungu ameturuhusu kumjaribu.
He has simply said, give me a tithe.
Amesema kwa ufupi, nipeeni zaka.
He has not said, give me 1 million.
Hajasema kwamba nipe milioni moja.
He has not said, give me 20,000.
Hajakwambia kwamba nipe 20,000.
He has said, give me 10% of your income.
Amekwambia toa sehemu 10 ya mapato yako.
If you got 200 shillings,
Kama ulipata shilingi 200, unatoa ngapi?
you give how much? 20.
Shilingi 20.
20, 20.
20 tu.
Are you saying 90% of us never get even 100 shillings in a month?
Unataka kusema 90% yetu hatupati hata shilingi 20 hata kwa juma moja.
Even in a week? Because the way we behave is we don't give, and if you don't give, my assumption is you didn't get anything at all.
Kwa maana sisi hatutoi, na tusipotoa ninajua ya kwamba hatupati mapato yoyote.
Is that true?
Hilo ni kweli?
Is that true?
Hilo ni kweli
That you don't have anything to give?
kwamba hatuna chochote cha kutoa?
Is that true?
Hilo ni kweli?
We are better off because we have more than one thing to give.
Tuko vyema kwa sababu tuna zaidi ya kitu kimoja cha kutoa.
Abraham was asked to give only his only begotten son.
Ibrahimu aliombwa kutoa mwanawe wa pekee na alifanya hivyo.
And he did so. He did so. He took Isaac and the fire and the whatever, and he went ready to kill.
Na akamchukua Isaka akaenda tayari kumtoa.
You want to conquer a territory in the year 2025.
Unataka kunyakua sehemu mwaka wa 2025?
Let us be faithful.
Wacha tuwe waaminifu.
We must be willing to follow what the word of God says.
Lazima tuwe tayari kufuata kile ambacho neno la Mungu linasema.
And you know, a tithe is a tithe.
Na unajua zaka ni zaka.
Do the rest with your 90%.
Fanya chochote na hiyo
Before you do the rest with your 90%,
kabla hujafanya chochote na sehemu ya na 90%.
bring the tithe.
Leta zaka yako
So that God can magnify the rest.
ili Mungu akaweze kuzidisha iliyobaki, ili Mungu akaweze kuzifungua mbingu na uweze kupokea zaidi,
So that God can open the heavens and you receive much more that you can use to do whatever that you want.
na unaweza kufanya chochote unachotaka.
We must have food in the house of God.
Lazima tuwe na chakula kwenye nyumba ya Bwana.
We must have food.
Lazima tuwe na chakula.
Hey, what is the importance of food?
Umuhimu wa chakula ni nini?
What is the importance of food in any homestead?
Umuhimu wa chakula kwa nyumba yoyote ile ni nini?
We cannot do without food. That's what it means.
Hatuwezi kaishi bila chakula.
We need food to eat, to survive.
Tunahitaji chakula ili tuishi.
Similarly, the church will not perform properly without food.
Vile vile kanisa halitafanya vyema bila chakula.
We need to preach.
Tunahitaji kuhubiri.
We need to support our Bible schools.
Tunahitaji kuweza kushughulikia kituo chetu cha Biblia.
We need to support so many things.
Tunafaa kusaidia mambo mengi.
We need money.
Tunahitaji fedha.
That is food.
Hiyo ndiyo chakula.
That is food.
Hiyo ndiyo chakula.
We need things in the house of God.
Tunahitaji mambo. Tunahitaji mambo kwenye nyumba ya Bwana.
Can you commit yourself?
Unaweza kujitolea.
What is this devil?
Huyu Yupi
that you cannot command to go?
ambaye unaweza kumwamuru aondoke?
This devil that is making God not to bless you.
Huyu shetani anayefanya kubariki.
What is this devil? This devil, this devil
Huyu shetani ni yupi
that is holding you back?
ambaye anakushikilia?
You don't give.
Hautoi, hautoi,
You don't give. You didn't give anything last year.
haukutoa chochote mwaka uliopita.
This year you have begun on the same trend.
Huu mwaka umeanza vile vile, hautoi chochote.
You don't give. What is the matter?
Shida ni nini?
What is wrong?
Shida ni nini?
What is wrong?
Shida iko wapi?
By faith, Abraham did it.
Kwa imani Ibrahimu aliweza kufanya.
Abraham did it.
Ibrahimu alifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have to change. You must agree to change.
Lazima tukubali kubadilika.
You must agree to learn to unlearn.
Lazima ukubali kuondoa kile ulichojifunza.
Perhaps you are taught so poorly about tithing.
Labda ulifunzwa vibaya kuhusu zaka, acha kile ulichofunzwa
Drop what you are taught and begin doing the right thing.
na uanze kufanya kitu sahihi.
When you want to know, oh, look at your life, look at your life.
Nataka ukitaka kujua, tazama maisha yako.
Now that you didn't give last year,
Sasa hukutoa mwaka uliopita, haukutoa chochote mwaka uliopita.
oh, you didn't give last year, so how better are you?
Huu mwaka uko bora kivipi?
What has changed in your life?
Ni kipi kilichobadilika maishani mwako?
Perhaps you are still struggling the way you used to struggle.
Labda unapambana jinsi ulivyopambana.
So why don't you change and see what God is going to do for you this year?
Kwa hivyo mbona usibadilike na uone kile ambacho Mungu atakufanyia huu mwaka? Amen.
We have made it so easy.
Tumefanya ikakuwa rahisi.
We have the account, we have the account. You get 100 shillings, drop 10 shillings on the account.
Tuna akaunti ya benki, uko na shilingi 100, umepata shilingi 100, tupa shilingi 10 kwenye benki
And you will see how much money you'll be able to give.
na utaona pesa ambazo utaweza kutoa.
You have gotten 500 shillings in a week.
Pata shilingi 500 kwenye juma, toa shilingi 50
Give 50. And you will see what God will do with 50.
na utaona kile ambacho Mungu atafanya na shilingi 450.
Let us change.
Tuweze kubadilika,
Because that is what God says.
kwa sababu hilo ndilo Mungu analisema.
Amen.
Amen.
Even we are going to change a little bit. You know, you came in, I was seated there. I was ushering in people during the Bible study.
Nilikuwa naalika watu wakiingia kwenye
That table will be there next week on Sunday.
hiyo meza, itakuwepo Jumapili inayokuja.
Mama Joseph, weka kitambaa kizuri kwa hiyo meza na kiti kizuri. Isn't it? Weka pale bahasha za fungu la kumi, mtu akija unamsalimia na unamwambia, hey, if you want a bahasha this year. Don't allow somebody to say, I was not given, I forgot.
Simwache Mungu akatoa sababu ya kwamba hakuweza kupewa bahasha.
Isn't it? You will be putting there sweets for visitors. A visitor comes in, you greet him, na unampatia peremende. Unamwambia, God bless you, enjoy our service.
Utakuwa unaweka pale pipi, mgeni akija unampa pipi.
Isn't it? Wakati mwingine unabadilisha, unaweka vitambaa, akija unampatia kitambaa, unamwambia hapa tunaruka sana, vitambaa utatumia wipe your sweat. This is the year 2025. Tell your friend, this 2025, we cannot do things the way we did it in 2024.
Ambia mwenzako, huu ni mwaka wa 2025, huwezi kufanya mambo jinsi ulivyofanya mwaka 2024.
Abraham.
Ibrahimu.
Next week, I'll talk about Jacob
Juma linalokuja nitamzungumzia Yakobo
and his father Isaac.
na babake Isaka.
Amen.
Amen.
Let's stand up so that we pray.
Simame ili tuombe.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
If you want to conquer territories like me,
Unapotaka kuwa maeneo kama mimi,
then cherish faith.
basi badilisha imani.
Understand what faith is all about.
Elewa imani inahusu nini
And go ahead and believe.
na uanze
Believe.
Anza kuamini,
Go ahead and do your part.
anza kufanya sehemu yako.
When you look at these people, they didn't just sit back and say, we are believing. They took necessary steps.
Hawa watu hawakuketi tu na kusema ya kwamba tunaamini, bali walichukua hatua ya imani.
God has said, go, they left.
Mungu aliposema ondoka, waliondoka.
It's not just sitting.
Si kuketi tu,
It was about action.
ilikuwa kuhusu matendo, kufanya matendo.
Acting. Thank you, God. Will you bow down, bow down thy head?
Inamisha kichwa chako,
Can you begin drawing your boundaries?
hebu kaweze kuchora maeneo yako, mipaka yako.
How far is your boundary reaching?
Mipaka yako inafikia wapi?
What is this territory that you want to conquer?
Maeneo yapi unayotaka kunyakua?
What is this thing that you want to get in the year 2025?
Ni kipi hichi unachotaka kupata mwaka 2025?
You didn't have it last year.
Hukuwa nacho mwaka uliopita.
And you are telling God, God, if this can happen,
Namwambia Mungu, iwapo hili litatendeka, nitashukuru, nitaishi kukukumbuka.
I'll be so grateful. I'll live to remember you. Is it a promotion?
Kama
Is it whatever?
ni cheo,
Do the right thing as you believe.
fanya kitu sahihi ukiamini.
You cannot trust God for promotion and yet you go to the place of work late.
Huwezi kumwamini Mungu akuinue na unaenda kazini umechelewa.
You don't work hard and you are saying, I want to be promoted.
Hufanyi kazi kwa bidii na unataka kuinuliwa cheo.
Let us do the right things by faith,
Tufanye mambo sahihi kwa imani
and we shall receive them.
na tutaweza kuyapokea.
You cannot score an A just by believing. Do the right thing and believe by doing the right thing.
Au huwezi kupata alama ya A kwa kuamini tu. Fanya mambo sahihi na utaipata, na utaweza kupata hayo mambo kwa imani.
And we shall get the things. By faith, it is possible.
Inawezekana,
And we are meant to live by faith.
na tunafaa tuishi kwa imani.
Watakatifu wa Mungu wanaishi kwa imani.
The chosen one live by faith.
You have drawn your boundary. Just have that in your mind. Draw it in your mind. Create it. Create a situation in your mind. What is it that you want God to do for you this year? Have a clear picture. When you go back, draw it. Write it down. That is what you'll be praying for as you believe God and you receive it, as you take the necessary steps.
Weka taswira kwa kichwa akilini mwako na uamini Mungu ataweza kutenda.
Place your hand, your right hand on your head
Weka mkono wako wa kiume kwenye kichwa chako tunapoomba.
as we pray. Father, great drawings are going on in our heads.
Baba, michoro maalum inaendelea vichwani mwetu,
Great plans are going on in our heads.
mipango maalum inaendelea vichwani mwetu.
We are imagining how beautiful 2025 is going to be.
Tunafikiria jinsi mwaka 2025,
We are imagining that home, that new home. We are imagining that land.
tunafikiria hilo eneo,
We are imagining that beautiful family.
tunafikiria hiyo familia njema,
We are imagining great things, oh God.
tunafikiria mambo makubwa
We have seen them. We are seeing them from a distance.
tumeyaona, tunayaona kwa umbali.
We don't want to die before receiving them,
Hatutaki tufe kabla hatujayaona.
unless you allow us to do so.
Labda utukubalie tufanye hivi.
We are seeing these things, and by faith we are saying we have gotten them.
Tunaona haya mambo na kwa imani tunasema kwamba tumeyapata,
Because we have seen them, they are ours.
sababu tumeyaona ni ya kwetu.
Holy Spirit, Holy Spirit, look at what is in each one's head.
Roho Mtakatifu, tazama kile ambacho kimo kichwani mwa kila mmoja.
Look at our imaginations, oh God.
Tazama kila kitu.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana,
Bring that imagination to pass.
leta hayo
Bring that dream to pass.
leta hiyo ndoto kwetu, leta hiyo ndoto kwa jina la Yesu.
Bring that dream to pass in the name of Jesus. Bring it to pass in the name of Jesus.
Leta hiyo ndoto kwetu kwa jina la Yesu.
I say in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Anything that is likely to interfere with that dream,
Chochote kile ambacho kitazuia hiyo ndoto nina
I bind it.
I bind it in the name of Jesus.
Ninakifunga kwa jina la Yesu.
I bind it in the name of Jesus.
Ninakifunga kwa jina la Yesu.
Thank you.
Asante.
Thank you for showing us great things.
Asante kwa kutuonyesha mambo makuu.
Thank you, God.
Asante Mungu.
We are committed to do all that we are supposed to do
Tumejitolea kufanya yale ambayo tunafaa kuyafanya ili kuzipata.
to acquire them. Holy Spirit, fill our lives.
Roho Mtakatifu, jaza maisha yetu.
Give us a hunger for you,
Tupatie kiu kwako Bwana,
a hunger to do the right thing every time.
kiu ya kufanya mambo sahihi.
We bless you.
Tunakubariki, tunakupenda.
We love you. For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya kwa jina la Yesu.
Amen.